Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tukuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nataka kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango aongoza mkutano wa SADC Troika nchini Madagascar. Rais Dr. Mwinyi awahimiza wawekezaji wazalendo kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 300 wafariki dunia katika mafuriko Pakistan. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Tanzania katika asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ Troika, jumuiya imejidhihirisha katika uimarishaji wa demokrasia na utawala bora. Nasi Ibrahim anaeleza zaidi.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati alipofungua mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ Troika Summit kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan unaofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Ivato Antananarivo nchini Madagascar. Amesema katika kipindi hicho Tanzania iliunda na kuongoza misheni 4 za waangalizi wa uchaguzi wa SADC kwa nchi wanachama zinazofanya chaguzi ambazo ni Jamhuri ya Msumbiji, Botswana, Mauritania na Namibia. Ameongeza kwamba chaguzi hizo zilifanyika kwa amani na utulivu kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya SADC inayoongoza chaguzi za kidemokrasia. Aidha, amewashukuru wanachama wa SADC Organ Troika kwa msaada waliotoa katika kuongoza misheni hizo zilizokuwa na mafanikio. Pia amesema jitihada zimefanyika katika kutafuta amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo kuunganisha michakato ya kutafuta amani ya Luanda Peace Process na Nairobi Peace Process kuwa mchakato mmoja kupitia vikao vya pamoja vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambapo ni kwa mara ya kwanza vimefanyika tangu kuanzishwa kwa SADC. Katika hatua nyingine, makamu wa rais ameufahamisha mkutano huo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya uchaguzi wake mkuu tarehe 29 Oktoba 2025. Amesema Tume Huru ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi tayari wamefanya maandalizi yote muhimu ili kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa wa amani na kuaminika kwa mujibu wa vyombo vya sheria vilivyowekwa kwa kitaifa na kikanda. Pia amealika ujumbe wa angalizi wa uchaguzi wa SADC SEOM kupeleka ujumbe wake wakati wa uchaguzi mkuu ujao nchini Tanzania.
I also wish to inform you that the United Republic of Tanzania is also scheduled to conduct its general elections on the 29th of October 2025. Essentially, the electoral bodies and the electoral stakeholders in the country have already done all the necessary preparations to guarantee peaceful and credible elections in accordance with the established national and regional legal instruments. And therefore, I wish to cordially invite the SADC Electoral Observer Mission to deploy its mission during our forthcoming general elections.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Thabiti Kombo, amesema Tanzania imepokea pongezi nyingi kutoka kwa mataifa ya SADC kutokana na uongozi wa mwaka mmoja wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ. Amesema pongezi hizo zimetaja mafanikio mbalimbali kama vile kuikutanisha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa mara ya kwanza, kutafuta suluhu ya mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia kufanyika kwa vikao vingi zaidi vya SADC Organ Troika vya wakuu wa nchi na serikali kutafuta migogoro ya Lesotho, Eswatini, jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji pamoja na migogoro midogo ya mipaka.
Organ hii imefanya vikao vingi zaidi kuliko organ yoyote iliyowahi kutokezea. Kwa idadi yote ya vikao ni vikao 7 vya wakuu wa nchi, haijawahi kutokezea. Lakini sifa ya tatu unapata ni kuwa mwenyekiti mahiri ambaye aliweza kuweka sawa migogoro pamoja na ile migogoro ya Cabo Delgado, mgogoro wa Lesotho, mgogoro wa Eswatini, Pamoja na migogoro mingine midogo midogo ya nchi ama mipaka ile ya jirani. Hiyo ni ya nne kabisa. Ya tano, sifa kubwa aloipata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mwenyekiti wa organ hii ni kuweza kuunganisha zile process mbili kupitia jumuiya hizi mbili, Afrika Mashariki na SADC. Na zile process mbili, moja ilikuwa inajulikana kama Nairobi, ya pili Luanda. Luanda ilizaliwa Angola na Nairobi ilizaliwa Kenya. Nairobi ilizaliwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Luanda ilizaliwa ndani ya SADC. Sasa yeye ndiyo sababu ya kufanya maja ya hizo process mbili ambayo leo ndio inatoa mwongozo halisia wa kuleta amani katika eneo zima la mashariki mwa Kongo pamoja na nchi jirani zinazopakana pamoja na sisi wenye Tanzania.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wawekezaji wazalendo kuchangamkia fursa za uwekezaji zilizomo katika sekta ya utalii hapa nchini. Goodluck Msola anatupa undani wa taarifa hii.
Ametoa kauli hiyo baada ya kufungua rasmi hoteli ya Zanzibar Beach Resort and Spa iliyo Kikungwi mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amesema ujenzi wa mradi huo ni juhudi za pamoja baina ya serikali na wawekezaji wazawa katika kukuza uchumi na kuzalisha ajira kwa vijana, na itaendelea kuleta mazingira mazuri zaidi ili waweze kushindana na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Ameeleza kuwa sekta ya utalii imepata mafanikio makubwa kwa kuongezeka kwa wageni wanaokuja kutembelea vivutio mbalimbali hapa nchini, kwani jumla ya miradi 202 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2 imekwisha sajiliwa na mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA, ambapo imechangia ongezeko la wawekezaji wanaoingia nchini kutoka watalii 260,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia watalii 736,000 kwa mwaka 2024, huku mkoa wa Kusini ukiwa unaongoza kwa kusajili miradi ya hoteli, ambapo kati ya miradi 202, miradi 105 ipo katika mkoa huo.
Sekta ya utalii nchini inaendelea kupata mafanikio makubwa kwa kuongezeka kwa wageni wanaokuja kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii hapa nchini. Serikali katika kipindi chake cha kwanza cha awamu hii ya uongozi imeweza kuvutia uwekezaji mkubwa katika sekta ya hoteli, ambapo jumla ya miradi 202 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2 imesajiliwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Miradi hii imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia nchini kutoka watalii 260,000 mwaka 2020 hadi kufikia watalii 736,000 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 183. Mkoa wa Kusini Unguja ndio mkoa unaoongoza kwa kusajili miradi mingi ya hoteli, ambapo kati ya miradi 202 ya hoteli zilizosajiliwa na ZIPA, miradi 105 sawa na wastani wa asilimia 51.9 ipo katika mkoa wa Kusini Unguja.
Aidha, amesema serikali imeunda sheria mpya mwaka 2023 ili kuwalinda wawekezaji wazalendo kwa kuweza kuwawekeza kwa viwango vidogo vidogo vya mitaji kwa kuwekeza katika sekta hiyo ili kumudu vigezo vya uwekezaji unaonufaika kwa upande wa sekta ya utalii hapa nchini. Akiwasilisha taarifa ya kitaalamu ya mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA, Saleh Saad Mohamed, amesema mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 na ni miongoni mwa miradi 512 iliyosajiliwa na ZIPA katika kipindi cha uongozi wa awamu ya 8. Naye meneja wa mradi huo Ashok Raijan amesema mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyopo katika visiwa vya Zanzibar hivi sasa ndiyo yaliyowavutia kuwekeza kwa mradi huo, na wanaamini kuwa utachangia maendeleo ya kiuchumi, ajira na ustawi wa jamii kwa wakazi wa eneo hilo.
Today marks the beginning of a new chapter, not just for as a brand, but for the region as a whole. We believe the resort will contribute the meaningful to the local environment, tourism and economic development.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Maafisa na askari wa jeshi la uhifadhi wapatao 84 wamefuzu mafunzo ya urushaji ndege nyuki, yani drone, na kuwa tayari kwenda kuongeza nguvu katika udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu kwenye maeneo ya watu, hususan waishio pembezoni mwa maeneo yanayohifadhiwa. Mwanahabari wetu Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo Mto wa Mbu mkoani Arusha, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana Amesema mafunzo hayo ya matumizi ya teknolojia ya ndege nyuki aina ya DJI Matrice 30T waliopata maafisa na askari hao ni mkakati wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuwalinda wananchi dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu hususan tembo, sanjari na kuimarisha uhifadhi.
Maeneo yetu ya hifadhi ni makubwa sana, kwa hiyo lazima tutumie teknoloji kujua wanyama wanatoka kwenye hifadhi, tuwe tunawaona. Inapobidi kuweka kamera tutaweka kamera, inapobidi kuweka electric fence tutaweka electric fence, inapobidi kutumia ndege nyuki tutaweka ndege nyuki. Na leo nitakabidhi rasmi ndege nyuki drones 17 kwa jeshi la uhifadhi kutoka TANAPA, TAWA na NCAA. Drones hizi ndege nyuki kwa kweli zimenunuliwa na serikali kupitia mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.14. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia fedha hizi zitumike kwenye kununua ndege nyuki. Lakini si hilo tu, Rais pia ameridhia retention 51% tubaki nayo wizara yetu ili tuweze kujenga madaraja, miundombinu.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili Utalii anayeshughulikia uhifadhi, Kamishna wa Polisi Benedict ameeleza matumizi ya wizara, huku mkurugenzi idara ya wanyamapori Dr. Alexander Lobora akielezea kuhusu mafunzo hayo.
Kupitia mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri, walioyapata hapa kama ulivyoona waliofanya mbele yako, ninaamini maafisa hawa watajengewa uwezo wa kutumia teknolojia ya ndege nyuki katika utatuzi wa changamoto zilizopo na za kiuhifadhi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaathiri uchumi wa taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Aidha, ni matarajio ya wizara kuwa mafunzo haya yataboresha utekelezaji wa majukumu yao ikiwemo udhibiti wa matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu na ujangili katika maeneo yao mbalimbali.
Hili zoezi ni endelevu kwa sababu teknolojia hii inabadilika kila siku. Kama mfuko tutaendelea kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa endelevu na tuweze kuongeza wataalamu wetu wawe wengi zaidi, ili kadri tunavyonunua vifaa hivi basi watumiaji wawepo. Na Mheshimiwa Waziri, katika hawa 84, 61 wanatoka taasisi yetu ya TANAPA, 16 wanatoka taasisi yetu ya TAWA na 7 wanatoka taasisi yetu ya Ngorongoro.
Hafla hiyo imehudhuriwa na baadhi ya watendaji kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, makamishna uhifadhi kutoka TANAPA, TAWA, NCAA, wawezeshaji wa mafunzo kutoka Uhusiano International Company Limited, washiriki wa mafunzo na baadhi ya watumishi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Wizara ya Nishati imesisitiza kuwa itaendelea kutekeleza mkakati mbalimbali ikiwemo kutoa ruzuku pamoja na kupunguza kodi kwa vifaa vya kuwezesha kufikia malengo ya kuwafanya Watanzania zaidi ya asilimia 80 kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 ili kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Goodluck Msola anatuarifu.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa nishati safi ya kupikia kutoka Wizara ya Nishati Nolasco Mlai wakati wa uzinduzi wa kampeni maalum ya Gesi Yente na Olex Gas yenye lengo la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo ametaja baadhi ya mikakati kuwa ni kushirikisha sekta binafsi katika kuwezesha wananchi kupata mitungi ya gesi ya kupikia kwa gharama nafuu.
Tunasema usipotumia nishati safi ina madhara makubwa sana kiafya na kimazingira. Tunaweza tukaona wenyewe siku hizi watu wengi sana wamekata miti. Kwa sababu gani? Wanatumia kwa ajili ya kupikia mkaa na kuni. Tunajua ukiwa unatoka njia ya pwani unaweza kukutana na pikipiki nyingi sana zimebeba mkaa. Kwa sasa sisi kama wizara tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wote sasa tunahama kutumia matumizi ya nishati isiyo safi kama mkaa na kuni.
Ndio maana sasa tuna wadau kama Oryx na wadau wengine ambao sasa wanasupport serikali, kwa sababu serikali imekuja na mkakati ifikapo mwaka 2034 80% ya Watanzania tu tumehamia kwenye nishati safi ya kupikia.
Awali, mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas Tanzania Araman Benoite pamoja na meneja masoko wa kampuni ya Oryx Gas Shabani Fundi wamesema wameendelea kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia, kwani tafiti zinaonyesha kuwa maelfu ya familia bado zinategemea kuni, mkaa na mafuta ya taa kwa ajili ya kupikia, hali inayoongeza magonjwa katika mfumo wa hewa na uharibifu wa mazingira.
Kupitia kampeni ya Oryx Gas ya Gesi Yente, tunalenga kurejesha mitungi ya gesi iliyopo majumbani na isiyotumika kwa muda na kurudisha kwenye matumizi. Mitungi isiyo ya kupuzwa ni rasilimali muhimu ambayo inaweza kusaidia familia nyingi kupikia kwa salama, kwa haraka na kwa gharama nafuu. Oryx Gas haishii hapo tu, bali kuna zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi katika kampeni hii.
Kampeni ya Gesi Yente inalenga mambo yafuatayo. Kwanza, kuongeza uelewa kwa Watanzania kuendelea kutumia mitungi ya gesi ya Oryx kama nishati safi ya kupikia kwa kupitia ununuzi sahihi au kujaza tena mitungi katika maduka yetu na maduka yote ambayo yanauza Oryx Gas. Kuimarisha matumizi salama na kuendelea kujaza mitungi ya Oryx Gas katika maduka yote nchini. Kuunganisha jamii kwa kutoa elimu sahihi, mafunzo na kuelekeza maeneo sahihi ya kubadilisha gesi au kununua mitungi ya Oryx Gas. Oryx Gas tumejikita katika uvumbuzi, upatikanaji na wajibu wetu kwa jamii yetu na kuhakikisha kampeni hii sio tukio la mara moja, ni harakati, harakati kuelekea mazingira safi, harakati kuelekea nishati safi, harakati inayoanza na wewe na mimi na wananchi wote kwa ujumla.
Nao baadhi ya wananchi wamesema matumizi ya gesi kwa sasa nchini hayana budi watu kuweza kuyakubali kutokana na ufanisi wake katika mapishi, huku wakitaka ambao hawajaanza kutumia nishati ya gesi kuweza kutumia kwa ajili ya kupikia ili kulinda mazingira na afya zao.
Nimefurahishwa na kampeni ya gesi, nikahamasika kuja kununua. Kwa hiyo natoa ushauri hata kwa Watanzania wengi wahamasike kuja kutumia gesi kwa sasa. Mimi mwenyewe nilikuwa situmii gesi, lakini nilipopata ushauri nimehamasika kutumia gesi kwa sasa. Kwa hiyo nashauri tu watu wote aliyekuwa na uwezo wa kununua gesi ni vizuri zaidi akatumia gesi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe Shamimu Mwariko amesema kwa jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na wakala wa nishati vijijini REA katika kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni dhahiri kwamba lengo la asilimia 80 wananchi kutumia nishati hiyo litafikiwa ifikapo mwaka 2034. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha inasomwa na Nasi Ibrahim.
Amesema hayo wakati wa kutambulisha mradi wa kusambaza majiko ya gesi ya kilo 6 na vichomeo vyake kwa bei ya ruzuku ya shilingi 19,500 kwa jiko unaoratibiwa na REA na kutekelezwa na mtoa huduma kampuni ya Taifa Gas Limited iliyoshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo katika mkoa wa Katavi. Ameeleza kuwa halmashauri ya Mpimbwe tayari imeanza uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa taasisi zinazotoa huduma ya chakula kwa watu wake zikiwemo shule za msingi na sekondari, na kwamba baadhi ya shule ikiwemo shule ya sekondari Mizengo Pinda tayari imefungiwa mfumo wa nishati safi ya kupikia.
Tunashukuru kwa kuweka ruzuku katika eneo hilo. Kwanza watu wengi watatumia huduma hiyo, lakini vile vile huduma hii inapoanza kutumika, faida yake ya kwanza inamjengea uelewa mwananchi mwenyewe gharama zinavyoshuka za kutumia kuni, za kutumia mkaa. Na atakapokuwa amejengewa uelewa mwananchi kwa vitendo, huyu mwananchi ataendelea kutumia huduma hii muda wake wa maisha yote.
Lakini katika eneo letu vile vile sisi kama taasisi tunazo taasisi zetu ambazo vile vile tumeshaanza kuhakikisha kwamba huduma hii inafanya kazi kwenye mashule yetu ya sekondari ambapo huduma za chakula zinatolewa. Tumeshaanza kutoa huduma hii na mnaweza vile vile mkaenda mkashuhudia shule ya sekondari Mizengo Pinda ambayo tayari ilishawekewa mfumo huu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba taasisi zetu za kielimu zinatoa huduma hii kwa 100%.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Majimoto, Celtas Mwanampemba, amesema wanayo haja ya kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, kwani matumizi ya gesi yanasaidia kuokoa gharama, huku mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hiyo Dakson Skula akimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha shule hiyo kupata nishati safi ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa wanafunzi.
Matumizi ya gesi yanasaidia kuokoa gharama. Kwa mfano, unapotumia mkaa, kama ulikuwa unataka kuchemsha kikombe kimoja cha maji, utaweka mkaa kwenye jiko. Kikombe kile kikishachemka, ule mkaa hauwezi kurudisha tena. Kwa hiyo lazima utatumia gharama kubwa katika kufanya kazi ndogo. Kuna mtazamo hasi kwa jamii yetu ambao ndio jambo ambalo tunaendelea kuwaelimisha wananchi kuhakikisha kwamba wanaondokana na huo mtazamo kwamba chakula kinachopikwa kupitia gesi hakina ladha sawa na chakula kinachopikwa kupitia kuni na mkaa. Niwahakikishie kwa sababu nimeshatumia chakula hapo awali, nimetumia chakula kilichopikwa kwa kuni na mkaa, lakini sasa natumia chakula kilichopikwa kwa gesi. Niwahakikishie kwamba huo mtazamo ni hasi, ni ladha ya chakula ni ile ile, hakuna kinachobadilika.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu shuleni kwetu pia tumeweza kupata bahati ya kuwa na nishati safi ambao ni umeme, lakini pia kuna mradi ambao unajengwa sasa hivi pale, tunategemea kuwa na jiko la gesi ambalo litatusaidia kupikia hapa shuleni, kwa sababu utaratibu hapa shule tunapata chakula. Kwa hiyo nishati hii safi ya gesi aliyoileta Mama Samia Suluhu Hassan katika shule yetu itatusaidia sisi kama wanafunzi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kupinga matumizi ya nishati ambayo sio safi.
Akizungumza kuhusiana na zoezi hilo la usambazaji wa majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku, mtaalamu wa jinsia na nishati wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Dr. Joseph Sambali ameeleza kwamba mwitikio wa wananchi ni mkubwa na hilo linadhihirisha kuwa wana dhamira ya dhati kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati ambazo sio safi na salama na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi.
Tunatoa wito kwa wananchi wote wawe kwa kipindi ambacho tupo katika maeneo haya waweze kuchangamkia fursa hii, kwani matumizi ya nishati safi yana faida kubwa kwa kulinda afya zetu pia na kuokoa mazingira. Ili mwananchi aweze kufaidika na fursa hii, anahitajika pia kuwa na kadi ya NIDA ambayo itaweza kusaidia kuweza kuto kujirudia kwa mtu mmoja kupata jiko zaidi ya moja.
Hapo nyuma tulikuwa tukitumia mikaa, kuni, lakini kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona si wakina mama kuondokana na adha ya kuni pamoja na mkaa. Wakazi wa hapa hatukuwa na uwezo wa kuweza kumudu zile gharama za dukani. Kwa sasa hivi nafikiri umeona tulivyo wengi na tulivyo na bashasha, tumefurahia kwa sababu kila mmoja anaweza kumiliki gesi kwa sasa hivi.
Kwa zoezi hili tumefarijika sana. Kipindi hicho tulikuwa tunapata shida sana, unakuta watu wanakuwa mekundu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zoezi hili, tunaepukana na matatizo mengi sana. Namwambia Rais kwa kweli, kweli ni mama kweli, ana uchungu kweli, mama anakuwa na uchungu kweli, ametuonea huruma mama wenzie. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Matokeo ya mtihani wa utamilifu yani mock kwa kidato cha 4 kwa mikoa 6 ya kanda ya Ziwa yametangazwa, ambapo jumla ya watahiniwa 181,649 walisajiliwa, wavulana wakiwa 74,142 na wasichana 77,507. Kati yao Walioweza kufanya mtihani huo ni watahiniwa 145,318, wavulana 70,894 na wasichana 74,424, sawa na asilimia 95.83, huku jumla ya watahiniwa wakiwa ni 6,331 wavulana, 3,248 na wasichana 3,083, sawa na asilimia 4.17 wakishindwa kushiriki mtihani huo. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita inatuarifu zaidi.
Akitangaza matokeo hayo mapema leo katika ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu mkoani Geita, mwenyekiti wa maafisa elimu kanda ya Ziwa ambaye pia ni afisa elimu wa mkoa wa Mwanza Martin Akulinda Mkwabi amesema mkoa wa Geita umeshika nafasi ya 5 kati ya mikoa 6 huku ukifanikiwa kutoa wanafunzi watatu waliopenya katika 10 bora kupitia shule za sekondari ya wasichana ya Nyankumbu na ya Geita Sekondari.
Mkoa ulioongoza ni mkoa wa Mwanza kwa kupata asilimia 94.11. Mkoa wa pili ni mkoa wa Simiyu uliopata asilimia 91.31. Mkoa wa tatu ni Shinyanga uliopata ufaulu wa asilimia 89.71. Mkoa wa nne ni Kagera uliopata asilimia 84.35. Mkoa wa tano ni Geita uliopata asilimia 83.58 na mkoa wa Mara ni wa sita uliopata ufaulu wa asilimia 80.39. Ufaulu wa madaraja kikanda, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaonyesha kwamba daraja la kwanza tumekuwa na wanafunzi 15,904. Wanafunzi waliopata daraja la pili ni 17,445. Daraja la tatu ni wanafunzi 24,418. Waliopata daraja la nne ni 69,368 na waliopata daraja sifuri ni wanafunzi 18,183.
Akimwakilisha katibu tawala wa mkoa wa Geita Dr. Eliafasi Msenya amewataka wakuu wa shule kusimamia walimu kwa ukaribu na kuhakikisha wanafuata kalenda ya masomo na ratiba za vipindi kwa uadilifu.
Kwa wakuu wetu wa shule, tuwasimamie vizuri walimu wetu, tuhakikishe kwamba wanazingatia kalenda ya madarasani, vipindi vinafuatwa kwa ukamilifu, na pale inapotokea mwalimu amezembea au inapotokea mwalimu amepata changamoto aidha kwa kuugua, kwa kupata changamoto ya kifamilia, tuhakikishe kwamba yale magepu yanayokuwepo yanafanyiwa recoverage na walimu waliopo, kwa sababu tunaamini maeneo yetu tuna walimu wengi. Somo moja inaweza kuwa na mwalimu mmoja mpaka watatu mpaka sita.
Miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri ni Faraja Silas kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu ambaye ameelezea mbinu alizotumia kufanikisha ufaulu wake. Aidha, baadhi ya walimu wameelezea kuwa nidhamu na bidii za wanafunzi zimechangia matokeo mazuri yaliyopatikana.
Niliweka tu nia hivyo kwamba natamani kufaulu nifanye vizuri hivyo katika huu mtihani wa mock, especially hivyo kwa sababu yani ilikuwa ni Lake Zone. Kwa hiyo nilitamani niingie kati ya wanafunzi bora katika hii Lake Zone. Pia nilimtanguliza Mungu hivyo kwa sababu niliomba, nilimwambia Mungu kuwa nitakachokipata lazima nitamtolea na yeye.
Kwamba tunafikia hiyo ndoto. Katika shule ya Waja Boys pamoja na Waja Girls, shule pacha, tumeshika nafasi za kwenye 10 bora kwa maana ya 5 na ya 6.
Matokeo hayo ya moko yametajwa kuwa kipimo cha maandalizi kuelekea mtihani wa taifa wa kidato cha 4 utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, ambapo mikoa ya kanda ya Ziwa imetakiwa kuongeza bidii ili kuongeza nafasi ya kufanya vizuri zaidi kitaifa.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Madini Stephen Kiruswa amekiagiza kitengo cha ukaguzi wa migodi kuhakikisha migodi yote ambayo imeshakuwa hatarishi kwa maisha ya binadamu isitishwe uzalishaji mara moja mpaka pale itakapofanyiwa ukarabati. Tuungane na Mwavita Mkondo kwa taarifa hii.
Agizo hilo amelitoa wakati alipotembelea katika mgodi wa Nyandolwa uliopo katika kata ya Mwenge, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, na kusema kuwa pindi shughuli za ukarabati zinapokuwa zikiendelea zifanyike kwa umakini mkubwa ili kuepuka majanga.
Hata hawa ambao mauti yamewakuta, sio kwamba wamekufa kwa sababu wamekaa siku nyingi wakashindwa kutolewa, wamekufa kwa sababu waliangukiwa na vitu vizito. Ni watu ambao ajali ilipotokea hawakupata namna ya kukwepa. Tunataka kuamini kwamba kule chini ambapo uchafu huu, miamba hii, udongo huu hakujafikiwa, pengine wako ndugu zetu wamejificha, wanangoja msaada ambao ndio unaendelea kutolewa. Mpaka mgodi huu ulipokuja kuleta ajali, tayari wakaguzi walishabaini kwamba kuna kasoro hapa, wakasimamisha kazi, na kazi ya ukarabati ndio imeleta dhahama hii. Lakini nikuhakikishia na nitumia nafasi hii pia kutoa maelekezo kwamba kuanzia leo Wenzetu wa kitengo cha ukaguzi wa migodi wahakikishe kwamba migodi yote ambayo imeshakuwa hatarishi kwa maisha ya binadamu isimame mara moja mpaka hatua madhubuti chukuliwe ili kuepuka majanga kama haya.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel Sillo amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa sahihi ili ziweze kusaidia katika zoezi la uokoaji.
Tuendelee kutoa taarifa zote ambazo nafikiri inaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba zoezi linakamilika kwa ukamilifu na wenzetu waokoe walioko hai au katika hali ambayo tutaikuta. Lakini wahakikishie serikali ipo kazini, serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika kwa ufanisi kwa kutumia vyombo vyote. Na mkurugenzi wa maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu yuko hapa kwa ajili ya uratibu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litakwama kwa upande wa serikali. Tumejipanga vizuri, tuko pamoja, pamoja zoezi hili ambalo tumelianza toka tarehe 11 lilipotokea.
Akitoa taarifa ya zoezi la uokoaji, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro ameelezea hatua zilizofikiwa kuhakikisha watu waliobaki wanatolewa ardhini.
Ndugu yetu Emmanuel Kija, miaka 20, ni Msukuma ambaye anatokea Nkoma Itilima. Huyu amefariki juzi jioni wakati anapatiwa matibabu zahanati ya Ikonongo. Lakini ndugu yetu watano anaitwa Magumba Ng'ondi Lutege, miaka 28. Huyu ni Msukuma na mwenyeji wa Meatu. Tulivyomwokoa kutoka kwenye duara hakuwa na uhai tena. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkuu katika kila kitu. Tumepata mwili wa ndugu yetu.
Nikiripoti kutoka hapa katika mgodi wa Nyandolwa, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TVE.
Mhadhiri na mchumi kutoka Shule Kuu ya Biashara iliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Amina Abdullah amesema ili kujenga taifa lenye nidhamu ya kutunza akiba ni vyema kampuni za simu zikashirikiana na serikali kutoa elimu na huduma ambazo zitawezesha wananchi kulinda vipato vyao. Taarifa hii inasomwa studio na Goodluck Msola.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kilele cha uzinduzi wa kampeni ya Kila Hatua Mixx iliyo chini ya Mixx by Yas, Dr. Amina amesema endapo kampuni za simu zitakuja na ubunifu wa bidhaa ama huduma ambazo zinawaruhusu wananchi kuweka akiba, itasaidia katika kuwafanya wananchi kuwa na nidhamu ya utunzaji wa fedha na hivyo kujiwekea akiba ambayo inaweza kuwasaidia katika kuendesha maisha yao ya kila siku.
Kibubu unajua inatufanyisha tuwe na saving culture. Kila mtu kwa mwaka unakuwa na malengo yako, una vision board yako. Sasa ukitumia kile kibubu utaweza kufikia malengo yako kwa kusave kidogo kidogo. Na kitu kilichonifurahisha zaidi ni kwamba kwenye ile kibubu ukiweka akiba yako wanakupa 6%, 6%. Najua kwamba tuna ile michezo yetu ambayo tunafanya huko majumbani, vijumbe and so on and so forth. Si discourage vijumbe, lakini naongelea tu kwamba kijumbe chako unaweza kufanya kibubu cha Tigo ambacho utapata 6%. This is a very good news.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Mixx by Yas Angelica Pesha amesema kwa kutambua hilo, Mixx by Yas imeweka utaratibu kwa wananchi kuweka akiba zao kupitia huduma ya kibubu sanjari na huduma nyingine za kifedha ambazo zimeifanya Mixx by Yas kuwa miongoni mwa wadau muhimu waliowezesha na kurahisisha huduma za malipo, hivyo kufikia malengo ya kukuza na kuendeleza sekta ya fedha nchini.
Katika kampeni hii tunaendelea kuwapa wateja wetu suluhisho katika maisha yao ili kuweza kufikia malengo yao. Ukiwa na huduma zetu, ukiwa na Mixx, unaweza kufikia malengo yako kirahisi zaidi. Tuna huduma zetu za Nivushe Plus, huduma ambayo ni huduma ya mikopo, unaweza ukapata hadi milioni 2 ili kuweza kufikia malengo yako. Tuna huduma ya Bustisha, ukiwa unafanya muamala, tunaelewa kwamba kila muamala unaofanya ni muhimu, hatutaki muamala wako ukwame. Kwa hiyo ukitaka kutuma pesa na hauna pesa ya kutosha au kufanya muamala wote, tunakubustisha na unaweza ukabustisha hadi shilingi 300,000. Lakini tunaelewa kwamba akiba ni kitu muhimu sana katika kufikia malengo yetu. Kwa hiyo huduma yetu ya Kibubu inawasaidia wateja wetu kuweza kuweka akiba.
Nao baadhi ya wadau wakizungumzia huduma jumuishi za kifedha wamesema Mixx by Yas imekuwa miongoni mwa wadau muhimu katika kukuza ujumuishi wa kifedha kwa kutoa huduma ambazo zinawaunganisha Watanzania na taasisi za kifedha.
Kama mnavyofahamu, sisi wengi sana kutokana na wakati mwingine aidha mitazamo au wakati mwingine Mambo mengi ambayo yametuzunguka, mwisho wa siku tunajikuta tuna akiba kabisa. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba kuweza sasa kuzibadilisha au kuongeza sasa thamani kwenye zile akiba ambazo tutakuwa tumezipata, na sasa sisi tukawa wawekezaji. Na ukiangalia unaweza kukuta kwamba kwenye hizi product ambazo wamezungumza, kwa mfano kama tukija nadhani kwenye kibubu ambapo unaweza ukapata asilimia kama 6 hivi kama umeweka. Na nilichozungumza mimi pale nilizungumza kwamba asilimia 6, ukiangalia mfumuko wa bei mara nyingi unakuwa chini ya asilimia 6. Kwa hiyo hela yako ikiwepo pale, maana yake ni kwamba unapata thamani zaidi ya mfumuko wa bei. Kwa hivyo unakuwa umetunza thamani ya pesa yako.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zaidi ya watu 300 wafariki dunia katika mafuriko Pakistan.